Ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa mwema katika maisha yangu na namshukuru kwa fadhili zake. Umbali huu ni yeye, si kwamba mimi ni mzuri ama mwema, lakini ni neema zake. Mimi amenihurumia nikawa jinsi nilivyo, amenihurumia nikawa na wokovu, amenihurumia nikawa uhai, amenihurumia nikawa na vyote ambavyo niko navyo. Ni yeye ama ni kazi yake na imegharimu mkono wake. Siku ya leo nataka tuone neno ndogo katika ama fupi kutoka kitabu kitakatifu cha Mhubiri 10 mstari wa 10. Mhubiri 10 mstari wa 10. Tasoma kwa Kiswahili. Iwapo chuma hakipati wala mtu hakinoi, ndipo hana budi kutumia nguvu zaidi. Walakini yafaa kutumia hekima na kufanikiwa. Hapa mhubiri ambaye ni Suleimani anaongea juu ya kuwa na chombo ama kifaa katika maisha ama kazi yako ya kila siku. Uko na kifaa, na hapa amechukua shoka akasema ya kwamba unaweza kuwa na kifaa kama hicho cha kukata na kisha haukitii ama haunoi, haukiweki makali. Na Biblia hapo inaendelea kusema ya kwamba ukiwa na chombo hicho ama kifaa hicho na ukiweki makali, basi itabidi utumie nguvu nyingi. Na ukitumia nguvu nyingi ni kusema ya kwamba na hata wakati wako utautumia ukiwa mwingi. Kwa hivyo utafanya kazi kubwa ama utachukua muda mrefu kufanya kazi ndogo. Utatumia nguvu nyingi kufanya kazi ndogo. Kazi utafanya, unaamuka asubuhi, unakata ule mti na shoka ambayo haina makali, usiukate ule mti. Kesho yake unaamkia mti ule ndio unakata, unaukata, unaukata, lakini hauanguki. Na unaenda nyumbani ama unaenda kulala mtu ambaye amechoka sana, kwa sababu umetumia nguvu nyingi, kwa sababu shoka yako haina makali. Unaenda siku ya tatu kwa ule mti kuukata, bado unarudi nyumbani mtu ambaye amechoka, lakini bado hajatimiza lengo lake la kukata mti ule. Kwa nini? Kwa sababu shoka halina makali. Na unaweza tumia siku 2, siku 3, wiki moja kama mti ule haujakatika. Kwa nini? Kwa sababu shoka lako halina makali. Lakini Biblia inasema ya kwamba yafaa kutumia hekima ili ufanikiwe. Na hekima hapa ni kutia shoka lako makali. Hiyo ndiyo hekima, ili utumie nguvu chache, utumie muda mchache. Shoka lako likiwa na makali, unaweza kukata mti ule kwa masaa ama kwa siku moja. Lakini kama halina makali, utakata ule mti kwa siku 3. Lakini ukipata mtu ambaye ako na hekima, atafanikiwa kukata mti ule kwa masaa kwa sababu ya hekima. Nasi katika maisha yetu iko tool ambayo Mungu alitupatia kutumia kutusaidia kimaisha.
Kuna jambo ambalo aliliweka ndani yetu ili tutimize kusudi fulani ambalo alilikusudia katika maisha yetu. Mungu alikuwa na kusudi na maisha yako ili uje hapa duniani. Alijua utakuja wakati kama huu utakuwa, na alikuleta akiwa na kusudi. Haukuja duniani bila kusudi. Sio bahati mbaya ilifanyika, sio makosa yalitendeka, la hasha. Ni Mungu alikusudia wewe uwepo. Ni Mungu alikusudia wakati kama huu uwe hai. Ni Mungu alikusudia wakati kama huu uwe mahali upo. Ni Mungu alikusudia usimame mahali umesimama siku hii ya leo. Ni Mungu alikusudia that you be in that relationship that you are in. Kila jambo ambalo unalifanya ama uko ama unajipata ukiwa ndani yake, mahali unaishi, ni Mungu alikusudia. Kama ni kanisani ambalo uko, ni Mungu alikusudia. That relationship that you have, ni Mungu alikusudia uwe. Kwa sababu ya nini? Alikuwa na kusudi na wewe. Iko jambo alikuwa anataka kwamba ulitimize, na kwa hiyo akakuweka kitu ndani yako ili kwamba utimize jambo ambalo alikusudia katika maisha yako. Kuna kitu ambacho aliweka ndani yako. There is a tool that he gave unto you to use in life. There is a tool that he gave you to accomplish his purpose. Hakukuleta duniani bure. Alikuleta akiwa na kusudi, na kisha akakupatia kifaa ambacho utafanyia kazi nacho. Basi kama haujui kifaa ambacho uko nacho katika maisha, haujui ni nini Mungu alikusudia na maisha yako, utakuwa kama vile ambavyo tumesoma siku ya leo katika kutoka kitabu cha Mhubiri 10:10, ya kwamba utatumia nguvu nyingi kufanya kazi kidogo, utatumia muda mwingi kufanya kazi ndogo. Na si Mungu atusaidie ili tujue kusudi lake katika maisha yetu. Na tukijua kusudi lake katika maisha yetu, tujue kifaa ambacho alitupatia ni nini hicho alichokiweka ndani yetu, ni talanta gani hiyo alitupatia, ni talanta gani hiyo yuko ndani yetu, ili tufanye kazi ile ambayo alitukusudia tuifanye, so that we accomplish his purpose, so that we do his will with what he gave us. Maisha haya tunakuta tunang'eng'ana sana, tunatumia nguvu nyingi kufanya kazi ndogo, tunatumia muda mrefu kufanya kazi ambayo ni ndogo sana. Kwa nini? Kwa sababu hatujajua ama hatujaelewa makusudi ya Mungu katika maisha yetu ni gani. Hatujaelewa Mungu alitufanya tusimame kwenye pengo gani. Hatujaelewa ni nini Mungu alikiweka ndani yetu ili tukitumie kutimiza kusudi lake, kutimiza mapenzi yake. Na kwa hivyo katika maisha tutakuwa tukitumia nguvu nyingi sana. Tutakuwa tukitumia nguvu nyingi, unang'eng'ana kila siku, unatumia nguvu nyingi kufanya kazi ndogo. Mwisho wa mwaka ukiisha, kama wakati kama huu, ukiangalia nyuma, unaona ni nini hiyo ama ni nini nimekifanya, ni nini nimetimiza. Unaona katika maisha umetimiza Kitu kidogo sana. Hujafikia matarajio yako, hujafikia matarajio yako, hujafanya kile ambacho ulikusudia ufanye. Kwa nini? Kwa sababu bado unatumia shoka bila makali. Unakata mti na shoka ambayo haina makali, na kwa hivyo unatumia nguvu nyingi na muda unakuwa mrefu. Tunatumia muda mrefu. We are using a longer time to do very little work. Why? Our axe is not sharp. Hatujatia makali. Na kwa hivyo tutakuwa tuking'ang'ana. So the best way and the easiest way then is to know the purpose that God has in your life. Then number two is to know the tool that God gave you to accomplish his purpose. You know the purpose God has for you. Then you know the tool that God gave you, because God did not bring you on earth with no reason. Alikuwa na sababu, alikuwa na kusudi kukuleta hapa duniani, utimize kusudi fulani, ufanye mapenzi yake, ufikishe hapa. Kwa hivyo kujua ni kitu la maana. Basi tutajuaje kusudi la Mungu? Tutajuaje njia ambayo inatufaa kuchukua? Tutajuaje mwelekeo ambayo tunastahili kuchukua katika maisha, ili tusipige mbio zetu, tuwe tunapiga mbio za direction which God did not ordain for us. Yeah, unaweza kimbia mbio lakini in the wrong direction. And when you are running in the wrong direction, speed is not an advantage. Na kuwa kwamba uko na mali nyingi sio kusema ya kwamba unatimiza kusudi la Mungu. La hasha. Kuwa na mali katika dunia hii sio kusema ya kwamba wewe unaenenda na njia ambayo Mungu alikusudia. La hasha. Kuna sababu hasa ambayo Mungu alikuumba utimize. Kuna kusudi la Mungu ambalo alikufanyia ama alifanya uzaliwe wakati kama huu utimize. Sio kuwa na mali. Si kusema kuwa na mali ni vibaya, la hasha. Lakini ukiwa na mali hiyo, je, unaenenda na njia ambayo Mungu alikusudia katika maisha yako? Je, are you running in your lane in this race? Usikuwe ya kwamba wakati utakapokufa na kusimama katika kiti cha haki, ukute ya kwamba ulikimbia mbio ambazo sio zako. Ukute ya kwamba ulienenda na direction ambayo Mungu hakukusudia katika maisha yako. Ujikute ya kwamba maisha yako yote uliyaishi bila mwelekeo wa Mungu. So mtu ambaye anaunda kifaa ndiye anayejua kitatumika vipi. Manufacturers ndio wanapatiana direction jinsi kifaa kinafaa kutumika, na wanakuwekea mpaka kikaratasi pale ndani, kama ni microwave ama zile zote ambazo tunazitumia nyumbani, unawekewa kikaratasi usome maelekezo jinsi utakavyotumia chombo kile. Basi na sisi kwa sababu Mungu ndio manufacturer wetu, tumetoka katika factory yake, yeye mwenyewe ndiye anaweza kutupatia jinsi Utakavyoishi maisha haya. So the only way to live a successful life, a fruitful life, a God fulfilling purpose life is by God giving us direction. It's by God telling us how to live this life. So for you to live a successful life, to say that you have lived a successful life, it's only by being given direction by God. Ili ujue mwelekeo utakao uchukua, ili ujue jinsi utakavyoishi hapa ulimwenguni, ili ujue jinsi utakavyotumia chombo ambacho Mungu amekuweka ndani yako ili utimize makusudi yake, lazima basi urudi kwa Mungu akuambie ama akuelekeze jinsi ya kuishi maisha, jinsi ya kutimiza makusudi yake, jinsi ya kufanya mapenzi yake. It's only God that can give you direction. If you are living without God's direction, you are living your life, not God's purpose. You are doing your purpose, not God's purpose. You are living your own life, not God's ordained life. Bwana yetu asifiwe sana. So let us go back and God to give us direction we must take in this life. Usikue kwamba tunatumia wakati mrefu kufanya kazi chache. Tunatumia nguvu nyingi kufanya kazi chache. Kwa nini? Kwa sababu tumekosa kupatiwa mwelekeo na Mungu. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 2 hapo 3 kuendelea, Biblia inasema ya kwamba Mungu akanenea mtumishi wake Musa, akamwambia ya kwamba jinsi walivyozunguka milima ya Seiri imetosha, kwa sababu walizunguka milima hiyo bila kufanya, hawakuwa na kitu ambacho walikifanya ama wangeonyesha walifanya ama matokeo ya hiyo safari yote. Walikuwa wanazunguka mahali pamoja for so long, for so long they were just going around the mountains bila mafanikio, without anything to show. Walikuwa wanazunguka tu milima. Mungu akaona jinsi walivyozunguka milima ile sasa vyatosha, wacha niwapatie mwelekeo. Let me give them direction. God gave them direction to take. Akasema ya kwamba sasa chukueni njia kuelekea kaskazini. Akawapatia mwelekeo, njia watakaoipitia. Na walipopatiwa mwelekeo, wakampatiwa njia watakayoipitia, basi wakaanza kuwa na mafanikio, basi wakaanza kuona matunda ya kazi yao. Sijui na wewe ni milima gani ambayo umeizunguka kwa wakati mrefu. Sijui ni kazi gani hiyo umeitenda kwa muda mrefu na upati mafanikio. You have nothing to show. You are just going around the mountain. You are just going around the mountain. Unaenda, unafanya kazi kubwa, unaamuka usiku kwenda kazini, unafanya mambo mengine makubwa sana. Unatumia nguvu nyingi, unatumia wakati mrefu, lakini ukitazama ni nini umefanya ama ni nini umekipata ama mafanikio yako ni yapi, unakuta it's very little to show. You have very little to show. Kazi imekuwa kuzunguka milima.
Why? Because God has not given you direction. Basi tuwe na maarifa, tuwe na maarifa jinsi Biblia imetuambia. Tutumie akili ili tuukomboe wakati. Basi turudi kwa Mungu atupatie mwelekeo. The Bible says the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Chanzo cha hekima ni kumwogopa Mungu. Chanzo cha hekima ambayo Biblia imetuambia tuwe na watu wa hekima. Ukitaka kuwa na hekima, chanzo chake ni kumwogopa Mungu. Chanzo chake ni kumsikiza Mungu. Chanzo chake ni kujua anataka nini. Chanzo chake ni kujua maisha yetu alikusudia nini. Hiyo ndio chanzo cha kuwa na hekima. Ili tuweze kuwa na mafanikio katika maisha yetu, basi chanzo cha kuwa na hekima ni kumjua Mungu, ni kumwogopa Mungu, ili maisha yetu yaweze kuwa na mafanikio, ili tuanze tuendelee tuone mafanikio katika maisha yetu, tuone mafanikio katika maisha ya watoto wetu, tuwe na mafanikio katika biashara yetu, tuwe na mafanikio katika masomo yetu, chochote ambacho tunakiguza tuwe na mafanikio. Chanzo, Biblia imesema, chanzo cha hekima ni kumwogopa Mungu. Chanzo cha hekima ni kusikia makusudi yake. Chanzo cha hekima ni kujua Mungu alikusudia nini katika maisha yetu. Hiyo ndiyo kitu ambacho kinaweka makali katika shoka letu, chombo ambacho tunakitumia katika maisha, the talent ambayo Mungu alitupatia tuitumie. Maisha haya alitupatia ili tuishi maisha ambayo yako na mafanikio. Chanzo chake ni kumjua Mungu, ni kumwogopa Mungu, ni kujua kusudi la Mungu katika maisha yetu ni ipi. Na najua ya kwamba wakati huu, ili tuanze mwaka huu wa 2026 ambao tunautazamia, siwache tumrudie Mungu, siwache tujue makusudi ya Mungu katika maisha yetu ni yapi, ili tusitumie muda mwingi katika maisha yetu tunapo na tunafanya kitu kidogo. The progress is very very minimal. Our progress in life is very minimal. Kwa nini? Kwa sababu tunatumia chombo ambacho hakijatiwa makali, na makali, kutia chombo chetu makali ambacho Mungu alikusudia tukitumia katika maisha ni kumwogopa yeye, ni kujua kusudi lake katika maisha yetu, ni kujua mwelekeo ambao Mungu alikusudia tuuchukue katika maisha yetu. Mungu wa uzima awabariki tunapojiandaa kuingia mwaka wa 2026. Be blessed in Jesus name.